Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, nimesimama hapa mbele kushuhudia upendo wa Mwenyezi Mungu kwangu kupitia wingu lililoko katika madhabahu hii hapa.
Amen.
Mimi ninaishi Mbagala Kilungule. Nilikuwa ninasumbuliwa, mwili wote ulikuwa unauma, unauma kama wiki 4 hivi. Utadhani nimepigwa pigwa, nimekanyagwa, siwezi kunyanyuka, siwezi kufanya chochote. Nilikuwa nalala tu, naenda hospitali inaonekana kwamba ni malaria na nini. Lakini binti yangu anasoma TIA hapo. Nimekuja naye huyo binti yuko hapo. Akaniambia, mama, kuna baba pale alikuja chuoni. Unaonaje tutafute namba yake alafu tuone kama anaweza kutusaidia. Nikamwambia tafuta namba mwanangu. Kwa kweli naona moyo wangu unafurahi ulivyonitajia kwamba kuna baba Pastor Myamba. Akatafuta namba tukaipata, nikampigia simu, ilikuwa siku ya Alhamisi. Nilitamani siku ile ile nije huku kanisani. Akaniambia kwamba uje kesho kuna ibada. Saa ngapi? Akaniambia kwamba ni saa 10. Nikamwambia baba, kwa jinsi ninavyoumwa, yani natamani nije hata unione tu nilivyo na jinsi ninavyougua, yani moyo wangu unanituma kwamba unione tu. Nilikuwa nipo kitandani wakati huo ninaumwa sana. Akaniambia basi mama, ngoja tuombe. Akaniombea. Ilikuwa kama saa sita mpaka 7 hivi. Akaniombea. Tulivyomaliza kuomba, nilikaa kama dakika 10 hivi, nilinyanyuka. Nimenyanyuka nikatoka nje. Nilivyotoka nje, yani nilisikia kama kama nimemwagiwa maji ya barafu. Yaani nilisikia ubaridi kichwani mpaka miguuni. Na wakati huo yani pamoja na kuugua nilipata ajali ya gari, nilazimika kwenda Kariakoo. Sasa wakati ninapanda gari pale gerezani, nimeinua mguu wangu, najua kabisa kwamba umeshapanda kiasi ambacho nitakanyaga ndani ya gari. Lakini adui alivyo wa ajabu, kumbe sikufika, kana kwamba kuna kitu kilishikilia. Nilivyosema sasa ninyanyua mguu wa pili, kumbe huku hakuna balance. Mguu ukakita kwenye ngazi, ilikuwa gari basi lile lina ngazi mbili. Ukakita, palibonyea, halafu pakavimba dakika hiyo hiyo. Kwa hiyo alivyoniombea nimetoka nje, baada ya dakika 2 nikawa na uwezo, nikachukua fagio nikaenda kufagia kwenye bustani. Binti yangu akamwambia mdogo wake, yeye mdogo wake anasoma IFM, akasema Happy, eti mama anafagia. Nikamwambia wanangu, nimepona. Hawakuamini. Nikamwambia nimepona. Kwa hiyo baba aliniambia kwamba uje kesho saa 8 kanisani. Ni kweli Ijumaa nilikuja hapa. Nimetoka huko sijui hata njia, yani hata kuja Kigamboni nilikuwa sijawahi kupita hata siku moja. Nimepita huko kote nauliza uliza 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 mpaka nimefika hapa. Baba baada ya ibada akaniombea. Nimetoka hapa nimeenda nyumbani. Kwa kweli hata sijui yale maumivu yameenda wapi. Mguu wangu, mguu ilikuwa ukibonyeza hapa panabonyea. Palikuwa panabonyea panaweka shimo. Lakini kuanzia juzi hata rangi yangu ya asili naona inaanza kuja. Namshukuru Mungu sana kwa matendo ya ajabu aliyonifanyia kupitia kwa baba. Baba, asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Bwana anaenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako.
Amina baba.
Vile vyote vilivyoliwa, miaka iliyoliwa, Bwana anaenda kuleta urejesho mpya.
Amina sana.
Hizi ni nyakati ambazo utaenda kumuona Mungu kwa viwango ambavyo hujawahi kumuona toka ulipokuwa msichana mpaka sasa umesha staafu, lakini kwa kustaafu kwako utaanza kumuona Bwana akikustarehesha.
Amina sana. Amina sana. Amina sana. Asante sana baba.
Unaliamini naloliongea?
Ninaamini na nalipokea, nalipokea.
Unaliamini naloliongea?
Nimeshaamini na ninaamini na nitaendelea kuamini.
Pokea kwa jina la